Ndio maana nimesema Afrika mzima, Kenya ndio tuko na democracy ambayo tunaweza kataza rais na rais asikie. Na unakumbuka wakati wa Gen Z, Raila Odinga ndiye aliokoa Ruto, sababu Ruto alikuwa anang'olewa automatically. Baba akaingilia akamuokoa. Wakati before baba afariki, unakumbuka Sakaja, mambo ilikuwa imemwendea Morama, baba akasimama mbele ikatulia. So kule Tanzania kuna masenge, kule hakuna uongozi. Ukiangalia yule mama ni mama amelewa, na yule mama amefanya hata wamama hawajaheshimika. Hatujaiona mumama dikteta kama yule ng'ombe ya Tanzania, Suluhu Hassan. Nataka niambie watu wa Tanzania, mimi naongeanga kwa sababu hakuna sikulangi Tanzania. Mtu mwenye analamba Tanzania ni Kasipul. Na nimesikia Kasipul yako na deal. Anakuja huku Kenya kutafuta wale watu ambao wanaongelea kwa Mama Suluhu vibaya. Anakuja na watu wanashika wanasafirisha Tanzania. Nataka niambie Kasipul, sisi hatukukuli matako. Wewe enda tu kuliwa Diamond matako polepole. Olewa Tanzania, wachana na nchi yetu ya Kenya. Nchi ya Kenya ni nchi iko na demokrasi na ni nchi imeheshimika. Na nataka niambie Mama Suluhu Hassan, umefanya wamama Waislamu wamedharauliwa. Hata kama wewe ni president, hawafanyangi hivyo. Uwezi shika upinzani wote uweke ndani, alafu ujitangaza ati umepita na 98% na vitu zimechomwa Tanzania. Uharibifu imekuwa. Alafu ana adabu, anasema ya kwamba ati wa Kenya ndio wameenda kuchoma Tanzania. Kama angekuwa na evidence, kuna koti ile iko Uholanzi, mbona hakuenda Uholanzi kupeleka huko kesi? Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, mimi sikuogopi kwa sababu wewe huwezi kojoa kwa balcony. Mimi naweza kojoa kwa balcony kama nimesimama na ianguke chini. Wewe huwezi kojoa kwa balcony kwa sababu paka uiname. Ile kitu uko nayo ndio mke wangu ako nayo. So siwezi kuheshimu. Wewe zile vitu unafanya Tanzania ni vitu za upumbavu, vitu za ujinga, vitu za ushoga. Mshoga mwenzako Diamond ndio zile tabia uko nayo. Na mimi kama Nuru Okanga nilisikia Watanzania wengine wakisema ati ukionekana Tanzania tutakunyonga. Na kuja Tanzania kufanya nini? Shilingi ya Kenya moja imeshinda pesa ya kwenu. Nitoke kwa matunda niende kwa shida. 1000 ya Kenya ukiwa nayo, Tanzania umejenga ghorofa 5. 1000. Sasa wale watu pesa yao haina value, wenyewe hawana value. Ati mtu mwenye ako mwerevu Tanzania ni Diamond, bibi ya P Diddy na bibi ya Kasipul hapa Kenya. Watu kama hao ni watu inafaa wachomwe kama Sodoma na Gomora. Mambo ya Museveni. Museveni unajua amegonjeka mpaka ugonjwa imerudi kwa akili. Ni mtu amechanganyikiwa. Ati anasema ati anataka kuchukua Indian Ocean. Mimi nilimwambia na bado naambia Museveni, try. Wewe hata si mtu hatukutumia hawa polisi wetu wa Kenya, hata hatutumi AP. Tutaambia tu governor wa Kakamega. Tutaambia tu governor wa Kakamega Barasa achukue kanjo wale wanasanya pesa kwa soko, atupe hapo Uganda. Alafu mimi niongoze hiyo msafara. Tuone kama utakimbia mpaka uanguke Tanzania mbio. Ukanjo tu peke yake. Na ukilemea kanjo wa Kakamega, tunakuja hapa tunachukua kanjo wa Nairobi. Na hata sasa si kanjo, tunachukua vijana wale wanakaa mtaani, wale Raila Odinga ametrain kwenda maandamano. Alafu tuingie hapo Uganda. Wewe Museveni na huyo kijana yako anaitwa Muhoozi ama Mbuhozi. Watu wawili na ni wajinga wote. Nani ana advice mwingine? Muhoozi ukimwangalia mdomo yake inakaa kama mkundu ya kuku. Nataka niambie nyinyi wa Uganda, na nataka niambie Ruto. Wewe Mr. Ruto, wacha nikwambie leo, wewe ndio uko kwa power saa hii. Wewe ndio president kwa saa hii. Wewe ndio uko na hiyo sword.
Tunakubali kwa saa hii, lakini 2027 hatujui nani atachukua. Lakini hii mwaka wewe ndio uko na hiyo sword. Onyesha makucha yako kwa Museveni, kuwa kama Kenyatta. Usikuwe tu na makucha kwa Wakenya na opponent analeta nyefu nyefu na unanyamaza. Ile makucha unatoa kwa opponent mwenye kwa watu wako wenye wanakupigia kura, Wakenya wenzako. Toa hiyo makucha Uganda. Kwa sababu sisi hapa Kenya tukiongea unasikia DCI ndani. Vijana wengine wanashikwa ati wamegonga ukuta wamekufa. Bembeleza huyo Museveni polepole. Bembeleza yeye. Muite hapa tu akuje. Tengeneza kitu kama ka function. Alafu muite. Akishakuja upige picha namba plate yake upost na uachie Gen Z hiyo maneno. Utampata Mau Forest kama tumetoa ulimi. Sisi hatuwezi kubali nchi yetu ya Kenya, nchi kama ya Uganda yenye ukiwa na 500 unajenga ghorofa 10 wanaleta hapa mchezo. Hii ni nchi ambayo iko pesa yake iko value. Ndio unaona watu wote wanakimbia hapa Kenya. Pesa ya Kenya iko na value. So mimi nataka niambie Museveni na kijana yako, hata nataka niombe Ruto, mimi Mr. Ruto ukipenda, mimi kama Nuru Okanga, president wa Kenya kwa saa hii, William Samoei Ruto, na kuomba kwa saa hii sasa Museveni ametangaza huo. Nataka tu nipatie G3 moja. Na ninaanzia tu kwa mpaka ya Kenya pale Busia, hapo tu kwa mpaka. Nione kama askari wa Uganda ako na experience kuniliko. Na mimi sio train officer. Mimi ni mtu local. Sisi naweza piga Uganda ilale yote. Mimi Nuru Okanga mmoja. Na tukichukua mwingine tutawafanya aje? Uganda mwache upumbavu mko nayo. Indian Ocean siku ingine Museveni, mtoto anaweza cheza na nini ya mama yake, matiti ya mama yake, lakini hawezi cheza na sehemu nyeti ya baba yake. Hivyo hivyo heshimu Kenya hivyo. Wenye mtoto ameheshimu nyeti za baba yake, heshimu Kenya hivyo hivyo. Na ukiongea siku ingine ujinga kama hiyo, ukiongea ujinga kama hiyo, ukiongea ujinga kama hiyo, utajua hujui. And I rest my case.
Nuru, maybe before tumalize, kuna on same kwa Kasipul. Kasipul alisema kuna clip fulani alisema ati atakuja akikuwa governor wa Nairobi atakuja chome Jacaranda because nyinyi kama Nuru Okanga mnakwanga tu hapo from morning up to evening, mnafanya nini mkiparara?
Unajua Kasipul hata hana sufuria kupikia wageni. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kasipul ni kibaraka ya Tanzania na Uganda. Watu wa akili zuzu. Ukiangalia watu kama Tanzania ni akili zuzu, Uganda akili zuzu. Na hao ndio Kasipul anafuata. Kasipul anasapoti zile vitu Museveni anafanya Uganda kuua vijana huko. Kasipul anasapoti. Kasipul anasapoti huyu mama kufanya zile vitu amefanya. Huyo ni mtu anaweza kuja hapa Nairobi asimama hata kiti ya mgurua mpe. Wacha governor, kiti ya nyumba 10 anaweza pewa hapa Nairobi. Kenya inaweza chagua ati sasa huko kwa laini unapigia Kasipul kura. Alafu apitishe sheria kirasmi venye Diamond amemuoa pia aoe wanaume wenzake hapa. Unaona juzi venye Tanzania kulilipuka. Si Diamond alikuja hapa Mombasa akakuliwa shoti 5 na Kasipul, alafu akaenda Europe. Kwani hatujui? Tunajua hizi vitu, hata ile lodging walilala tunajua. So mtu kama Kasipul ni mtu useless. Ushaiona mwanaume ako na nyashi? Angalia Kasipul venye nyashi imeshuka. Anainama, anagongwa, anapewa pesa. Kasipul hata ana break, ananyamba tu kama bata msinga. So mtu kama huyo huwezi linganisha na mimi. Hii Jacaranda ni Jacaranda imesaidia hata Kasipul kujulikana. Sasa alikuja hapa Jacaranda akalipa vijana wadanganya tu wanachoma gari. Ndiye akatoka hapa Jacaranda kama amejulikana. Kwani Kasipul alikuwa anajulikana wapi kama sio hii Jacaranda? Akalipa vijana 1000 moja wabebe mawe wanataka kuchoma gari, ndiye akajulikana. So Kasipul ni watu wajinga. Kasipul ni watu wa kulamba watu matako. Na mimi Nuru Okanga silambi watu matako. Shoga ndio unaniambia. Mimi si shoga. Niko na familia bwana.
Na Nuru, tukimalizia pia issue nzima ya ODM, tunaona kila mtu anaongea kivyake, na pale tulimuona Nana akisema kwamba Hali imefikia kila mtu ataenda na kipande chake. Alafu vile vile wakiwa pale Mombasa tukaona wakianza bila Babu, lakini wananchi wakasisitiza ya kwamba lazima Babu afike Mombasa ahutubie wananchi. Wewe kwa maoni yako unaona ODM inaelekea